Maana anakamatwa mtu hajafanya kosa lolote zaidi ya kuwa kaslimu, lakini anakomolewa huyo ambaye kamfanya huyu asilimu. Tunawatesa watu wa Muhammad. Kwa hiyo anateswa mtu kwa kukomolewa Muhammad, anafikishiwa ujumbe kwamba hapa kwetu hatukutaki na dini yako hatuikubali. Kwa hiyo haangaliwi kwamba huyu ni ndugu yetu, wala haangaliwi kwamba huyu ana dhima kwetu, yuko chini ya himaya yetu, hapa angaliwi chochote. Sasa watu kama hawa unakubaliana nao vipi? Halafu wao wanavunja makubaliano, wewe uheshimu tu makubaliano, inakuwaje? Na hivi ndo wanavyofanya, wanawatesa watu, wanaua ovyo watu. Kwa hiyo watu kama hawa huwezi kuwa na makubaliano nayo. Mikataba hii yote mibovu inavunjika automatically. Wao wakifanya sivyo, mkataba umevunjika moja kwa moja. Na ndio maana inasisitizwa, wakiwa hawajafanya sivyo, na nyinyi msivunje mikataba nao. Wale wanaofanya sivyo, vunjeni mkataba na pambaneni nao. Tuna mkataba hapa, tumesaini sote. Wewe umekwenda kinyume na mkataba. Tumekubaliana asiuawe yoyote kwa sababu ya dini. Wewe umemuua mtu kwa sababu ya dini, umevunja mkataba. Na kwa sababu umevunja mkataba, tunapambana na wewe. Hiyo ndo sababu peke yake. La yurau fikum ahdan wala dhimma, wakiipata nafasi ya kumkamata mtu wenu, hawaangalii mtu huyo wao ni ndugu yao, wala hawaangalii mtu huyo wana mkataba naye wa kumlinda. Kosa lake kama ni dini wasioipenda, watamfanyishia vibaya tu, watamfanyia kitu mbaya. Sasa na sisi hatuwezi kuheshimu mikataba na watu kama hawa. Liannahu la ahda lahum wala amanu, hawa watu hawana ahadi wala hawapendi amani. Huko salama ukiingia kwenye anga zao. Sasa kama watu wenyewe tabia zao ndo hizi, na nyinyi changamkeni, vunjeni mikataba, pambaneni nao. Mtu anaua, nyie mwe mnazika tu ndugu zenu kila siku. Zuieni hivi vitu. Wanatumia nguvu na nyie tumieni nguvu, mukomeshe huu udhalimu unaoendelea, unaojirudia kila wakati. Qala Abu Hayani, amesema Abu Hayani, wa hadha kulluhu taqrirun wastibadun lithibati qulubihim ala alahdi. Kurudia rudia huku kunakofanywa kwenye hizi aya kunaonyesha hawa watu huu ndio utaratibu wao, nyoyo zao zimepinda, si watu ambao wanathamini makubaliano. Hata mkikubaliana, tegemeeni hawa hili hawalitendei kazi, hili tulilokubaliana wataliendea kinyume. Sasa watu kama hawa huwezi ukapoteza wakati wa kusema basi tukae mezani tuzungumze tukubaliane. Utegemee waheshimu mkataba mliokubaliana. Hawaheshimu mkataba. Wewe unasema tusiuane, lakini wao wakipata watu wako wanawaua. Halafu wewe ukae tu, tuna mkataba bwana, amani kitu muhimu. Yeye anahubiri amani, lakini wewe watu wako na wewe mwenyewe huna amani. Bora tuiondoke hiyo amani moja kwa moja. Na ndio sababu Mtume akaamrishwa apigane vita. Kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita nyinyi waumini. Wa huwa kurhun lakum, na inajulikana wazi kwamba vita ni jambo linalochukiza, si jambo zuri, lakini inabidi. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, lakini hilo mnalolichukia likawa ndo kheri yenu. Gumu, zito, baya, lakini ndo kheri yenu hili jambo. Mkipitia hapa, huko mbele ndo mnaenda kwenye kheri. Kwa hiyo mmefaradhishiwa vita ni jambo baya, lakini ndo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda jambo jingine, mnapenda amani, raha, utulivu, uungwana. Wa huwa sharrun lakum, Lakini huenda hilo mnalolipenda likawa ndo shari yenu. Watu wanasema hasa anajivunia timu ya watu wachache tu wapiganaji wazuri, tuwapunguze kidogo kidogo. Kwa hiyo leo wameuliwa watano, kesho wakipatikana kama hivyo 70 wamekwenda na maji kwa wakati mmoja, kesho kutwa wanaviziwa pengine 100 wataondoka. Uligharimika sana kuandaa hii rasilimali watu, inapukutishwa hivi hivi, alafu na wewe unaambiwa uheshimu mikataba. Allah akasema hapo hapana kuheshimu mikataba. Wakivunja makubaliano, vunjeni, tangazeni wazi kuvunja makubaliano na muingie vitani. Mkiingia vitani, Allah yuko pamoja nanyi, mtashinda. Mkishinda, hapo ndo panapo heshima yenu, mtaheshimika. Yurdunakum biafwahihim, hawa watu ambao wana mikataba ambayo hawaitimizi kwenye maneno, usipime maneno yao yalivyo matamu. Yurdunakum biafwahihim, wanakuridhisheni kwa maneno yao, kwa midomo yao. Yani mkikaa kwenye meza kujadili mambo, wana maneno matamu kweli kweli, yanawapa usingizi. Mtasema hakuna watu waungwana kama hawa. Kwa maneno la wako vizuri. Yurdunakum, wanakuridhisheni, biafwahihim, kwa midomo yao, maneno yao matamu, mnalewa kwa utamu wa maneno yao. Yurdunakum bilkalami aljamili, wanakuridhisheni kwa maneno mazuri. In kana dhafru lakum alaihim, ikiwa nyinyi ndo mmewazidi kwenye mapambano, watakuja chini, mkae kitako, mzungumze maneno, mikakati, basi tukubaliane hivi, tufanye hivi na hivi. Wana diplomasi ya hali ya juu. Wataaba kulubuhum, lakini hicho mnachozungumza kinachotoka kwenye vinywa vitamu, nyoyoni mwao hawayakubali hayo wanayoyasema. Wanakuaminisha wewe hivi, lakini wao wana plan B ambayo wewe huijui. Wakilikubali hili, hapa ndo tutakapowamaliza. Si watajiweka mikono chini, silaha chini, sisi tunapanga ploti, tutakuja kuwashtukia, tutawapiga kipigo cha mbwa mwitu. Na nyinyi ndo mmekaa, tuna mikataba na hawa jamaa, tumekubaliana kwa miaka 10 hapa iwe amani, tusipigane. Kumbe wao wanapanga miaka 10 isishe, wavamie, wafanye kitu ambacho hamtakisahau maisha yenu yote. Wanasoma na wao kile mnachoita alama za nyakati. Wanasema hawa Waislamu wameharamishiwa kupigana kwenye miezi mitukufu. Sasa sisi tupange shambulizi moja kubwa takatifu ndani ya mwezi mtukufu, wao hawatojibu, wameharamishiwa kupigana. Tutawapiga wote wapiganaji wao. Hata ukisha mwezi mtukufu waanze tena upya. Sasa wao siku zote wanakurejesheni nyuma, muanze tena upya. Ndio maana Allah akawaambia hapana, kama sababu ni nyinyi kuwekewa kikwazo cha kuheshimu mwezi mtukufu, wakikupigeni kwenye mwezi mtukufu, wapigeni kwenye mwezi mtukufu. Ashahrul haramu bishahril harami, wakianzisha ndani ya mwezi mtukufu, ruksa na nyinyi unganisheni, hata kama ni mwezi mtukufu, maana walilolipanga ni baya, litawadhuru, litawarejesha nyuma sana. Pambaneni nao, mujilinde. Walhurumatu khisasun, haya mambo matukufu kwenye dini yenu yakivunjiwa utukufu, mumeamrishwa mulipize kisasi. Sio ubabe vo, ndo uadilifu wa Allah huo. Kama hamkufanya hivi, hawa hawana mipaka wao kwenye dunia yao, watakufanyeni mabaya sana. Lakini na nyinyi muwe macho, mujipange vizuri, muwe ni watu mnaochukua tahadhari. Wanakuridhisheni kwa maneno yao matamu, lakini maneno wanayoyasema wao wenyewe, wataaba kulubuhum, yanakataliwa na nyoyo zao. Tupange hivi, tuambie hivi, tukubaliane hivi, lakini wakikubali wamekwisha. Yeye anasema ukikubali hichi tunachopanga umekwisha, kwa sababu ni kama mtego.
Kama wacheza keram, kula hiyo, unaangalia jicho lako halioni, kanipa bure, unakula. Kula na hizo mbili, hizi za bure mbili, anakuja kukupa na ya tatu ya bure, ndo unapotanabahi, la kanila vibaya mpaka kenda kingi. Na wao ndo wanavyokuwa wanacheza mambo yao ya dunia yao. Wazuri wa kupanga, lakini na wewe ujue kile wanachokipanga, halafu ukiangalie ndani na nje, nje na ndani, juu na chini, chini na juu, uangalie usalama uko wapi. Wanapanga jambo, wanakuuzia fikra, na wewe utaipenda, utaikubali. Wao washapanga, akiikubali hii ndo kesha tunammaliza kabisa. Sasa na wewe usikubali kumalizwa, na wewe tetea uwepo wako, unatakiwa na wewe usurvive. Yurdunakum biafwahihim, yani yurdunakum bilkalami aljamili, wanakuridhisheni kwa maneno mazuri. In kana dhafru lakum alaihim, kama kwenye mapambano mmewashinda, wakija mezani wanakuwa na maneno mazuri yamenyooka, lakini hayo mnayoyazungumza mezani, wataba qulubuhum, nyoyo zao pia haziyakubali, wana mengine waliodhamiria. Msipokuwa macho na nyinyi kuyaona hayo mengine mapema, maafa makubwa mtakuja kuyaona. Watamtani'u qulubuhum min alidhani walwafai, nyoyo zao zinajizuia, zinagoma kuridhia na kuyatekeleza yale ambayo wenyewe wameyapendekeza. Wamependekeza wenyewe, lakini nyoyo zao zinakuwa ni ngumu kuridhia na kukubali hayo ambayo wameyapendekeza, na hawawezi kuyatekeleza. Wanaahidi mambo ambayo wana uhakika hawatoyatekeleza. Tamtani qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa ngumu, zinagoma. Minil idhani walwafai bima adharuhu, nyoyo zao zinagoma kukubaliana na kutekeleza kile ambacho kwenye maongezi walikisema wenyewe. Wao ndo wanatamka maneno na wanaweza wakaandika kwenye maandiko, lakini wanachotamka na wanachoandika hakimo nyoyoni mwao, wana mengine wamepanga. Sasa na nyinyi muwe makini na hayo. Qala Tabari, amesema Tabari, almaana, maana ya maneno haya, yutunakum bialsinatihim min alqawli, wanakupeni maneno kutoka kwenye ndimi zao, khilafa ma yadmarunahu, kinyume na yale ambayo wameyadhamiria, lakum, kukutendeni nyinyi. Washadhamiria jambo wakufanyieni, lakini wanakuja kubabaisha kwa kuzungumza mengine mazuri ya kukufanyeni mtulie, mpoe, msiwe na wasiwasi. Halafu lile walilolidhamiria hamlijui, muje mushtukizie tu nini wanakufanyieni baadaye. Sasa na nyinyi muwe macho, muwe wajanja, muweke na nyinyi tahadhari. Safety precautions ni kitu muhimu. Hii ndo tabia ya watu hawa, hawamuogopi Mungu wala hawaogopi dhambi. Kwa hiyo wao hawana kikwazo katika kupanga kwao, kupanga lolote na kutekeleza lolote kwenye dunia hii. Nyinyi mnajua hili dhambi, hili halifai, munajizuilia. Wao hawana mipaka, makafiri. Kafiri hana mpaka wala haogopi kutenda la dhambi. Sasa nyinyi ambao mna miko na mmewekewa mipaka, ndo mnatakiwa muwe na umakini wa hali ya juu. Yutunakum bialsinatihim min alqawli, wanakupeni maneno kutokana na ndimi zao, khilafa ma yadhmarunahu lakum fi nufusihim, maneno wanayokutamkieni ni kinyume kabisa na yale walioyadhamiria kukufanyieni kwenye nafsi zao. Min aladawati walbaghdha, wanakupangieni mambo ya uadui na ya chuki, hawakupendeni na wako tayari mteketee nyote, wabakie wao wafanye mambo yao.
Wataaba qulubuhum, nyoyo zao zinakataa hicho kinachosemwa na midomo yao, nyoyo zao haziyakubali yanayotamkwa na midomo yao, hayakubaliki kwenye nyoyo zao wenyewe. Mdomo unasema vingine na moyoni kuna jengine. An yadhanu bitasdiqi ma yubdunahu lakum bialsinatihim, nyoyo zinakataa kukubaliana na kile ambacho ndimi zao zimetamka. Mtu ndo huyo huyo mmoja, mdomo wake unasema maneno mazuri, moyo wake huyo huyo mtu unasema mimi sikubali. Sasa wewe utamsomasomaje? Kilichoko moyoni hukijui, anakupa kitamu kile kinachotoka mdomoni, unalewa maneno mazuri, halafu unakunja nne, huna wasiwasi. Kumbe kapanga mambo ambayo akikufanyia hutoyasahau maisha yako. Kwa hiyo umakini unahitajika. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi katika watu hawa wanakuwa ni waasi, waasi upande wa Mola wao. Hawamjui Mungu, hawajui la dhambi, wala hawana haja na mambo ya thawabu, hawataki kutafuta pepo, wala hawaogopi kuwa kuna moto. Wao hawana mipaka, alimradi wapo hapa duniani, ni viumbe wako huru kufanya watakalo. Sasa nyinyi mliowekewa mipaka, hili ndilo hili silo, ndo mnatakiwa muwe na tahadhari ya hali ya juu kuamiliana na watu wakorofi kama hawa. Wa aktharuhum, wengi wao katika hawa washirikina, naqiduna lilahdi, tabia yao ni kutengua ahadi. Hata mkikubaliana mambo hawatimizi ahadi. Kharijuna an taati llahi, wengi wao hawa tabia yao ni kutoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawamtambui, kwa hiyo hawawezi kumheshimu. Ishtarau biayati llahi thamanan qalila, wanauza. Ishtarau, wamenunua. Ishtira ni kununua, ashara ndo kuuza. Ishtarau, wamenunua, biayati llahi, kwa aya za Allah, thamanan qalila, wamenunua dunia ambayo ina thamani ndogo. Aya za Allah ndiyo usalama wao kwenye maisha ya mpito ya duniani na akhera. Wameletewa hizi aya kwao iwe mwongozo. Kwa hiyo mwongozo umefika kwao, wamesomewa, wameufahamu, wakafanya mwongozo huu ni kama pesa, ni kitu chenye thamani sana. Aya za Allah wamefikishiwa, wamezielewa, wakazitumia zile aya kama pesa. Pesa hizi za mwongozo kutoka kwa Allah wakenda wakanunulia dunia ambayo haina maana yoyote. Ni lugha ya mfano Allah kaipiga hapo, kama alivyosema, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira fama asbarahum ala nnari. Hawa watu hamnazo kweli kweli. Ishtarau, wamenunua, adhalalata, wamenunua upotovu. Sasa hapa upotovu umefananishwa na bidhaa, iko kwa mwenye nayo, wewe unaitaka bidhaa hii. Sasa thamani gani utoe upate bidhaa hii? Alhuda, wewe ulichopewa alhuda, uongofu. Mola wako kakupa uongofu, ukasema huu uongofu huu mimi wala sina haja nao, ngoja nikampe yule mwenye upotofu aniuzie mie ule upotofu. Huu uongofu hata sina haja nao mimi sasa hivi, nataka ule upotofu. Kwa hiyo upotofu kumbe uko mbali na wewe, unatumia gharama kuutafuta huo upotofu. Mwongozo uliopewa ukaufanya ndo thamani ya kwenda kununulia upotovu, ukapoteza imani, ukapoteza muamala mzuri baina yako na Mola wako. Hivi vitu ndo ukavitupilia mbali, ukenda ukauchukua upotovu uliko na maasia, we ukapenda hivyo kuliko kile ulichopendelewa. Halafu ndiyo umekosea, ushatumia muda mwingi katika maasia, katika kufru, Basi umeambiwa tubu, tubu, uachane na makosa ili usamehewe. Sasa hii fursa ya kusamehewa pia nayo hakuipenda, kaifanya ni thamani, akenda akanunulia adhabu.